Kama alivyokanyaga kwenye maji haya, ninakuapisha kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ewe mwanamke mzee, nakuagiza chomoka, changamka. Funga vitambaa, funge haraka haraka. Cha kwanza, yes. Cha pili juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa kwenye shingo, yes. Kuanzia chini mnamvua pole pole kitambaa, mnapeleka juu, mnapandisha pole pole. Haya, shika hapa, shika hapa, shika hapa, shika hapa. Alafu nyosha mikono yako, inyoshe iende kwa huyu, nyosha kabisa, nyosha kwa huyu. Naomba mafuta, naomba mafuta. Kwa kadiri mtakavyokuwa mnamvua vitambaa hivi, ile roho itakuwa inavuka kwenye mwili wa huyu binti. Leta mafuta, leta mafuta. Geuka hivi, geuza hivi, nyosha hapa. Kuanzia sasa hivi na kuvua kwenye huu mwili na kutoa na kutupa kwenye makaburi unakochezeaga ngoma. Saba! Yes!
Chapia Yesu makofi mengi ya shangwe.
Saba!
Piga tena makofi mengi kwa Yesu. Chapia Yesu makofi.
Safi.
Shangilia yo Yesu kwa muujiza aliyotenda jioni ya leo.
Leta hapa. Amka. Ulikuwa unaona nini wakati nakufungua?
Nilikuwa dukani.
Ulikuwa dukani? Kwenye duka la nani?
Shangazi.
Ah. Ulikuwa unaingiza hela? Ulikuwa umwambie niachie?
Kuna mtu mweupe ananivuta kwa nguvu.
Anakufanyaje?
Ananivuta kwa nguvu.
Anakutoa huko.
Anitoa kwenye kiti nilipokuwa nimekaa dukani.
Ulikuwa umekaa kwenye duka la shangazi? Linauza nini na nini hilo duka?
Duka la dhahabu. Duka la dhahabu.
Shangazi gani huyo? Shangazi yupi? Kweli? Ana duka la dhahabu?
Ndio.
Wapi?
Yuko Norway.
Norway. Wewe unajua yuko Norway? Kwa hiyo ghafla wakati nakuomba ukajiona kwenye lile duka. Unauza?
Nilimwona yeye anakimbia.
Yeah.
Oh. Nilimwona yeye anakimbia stooni, alafu mimi ananiacha pale, nikamwona mtu mweupe ananivuta kwenye kiti.
Yes, chapa makofi mengi kwa Yesu.
Sijajua kama kuna vitu navielewa. Nyota iko dukani. Anauza duka la shangazi Norway. Lakini huku yeye anateseka. Vitu haviendi. Manake shangazi akiamua kutibua tu maji, huyu hela zote lazima zipotee hata kama anazo. Kwa hiyo nilipoanza kuomba hapa akakimbia.
Alikimbia kwenye store. Kwa hiyo wateja wakiingia ananiachia mimi ndo nauza, yeye hauzi.
Yeye hauzi.
Ghafla ukatokea shoti, nikawa sioni bidhaa dukani. Yeye akanyanyuka kwenye kiti akakimbia kwenye store. Ndo ghafla nikaona mtu mweupe ananivuta kwenye kile kiti.
Makofi ya shangwe kwa Bwana.